Mambo vipi ndugu mtazamaji wa video hii, ikiwa ni kipindi ambacho selection za vyuo mbalimbali zikiwa zimetoka, ukiwa kama mwanafunzi, mzazi au rafiki na unataka uangalie selection ya chuo ambacho wewe umeomba au mwanao au rafiki yako ameomba, nitakupa mwelekeo ambao utakuwezesha kuangalia selection za vyuo mbalimbali. Kwenye linki namba 1 kwenye hiyo description hapo chini nimekuwekea linki namba 1, utaiclick hapo itakuleta moja kwa moja hadi hapa ambapo utaweza kuangalia selection za vyuo mbalimbali. Sasa hapa nakwambia list of TCU multiple selected applicants first round. Hii inamaanisha kwamba wale wanafunzi ambao wamechaguliwa zaidi ya chuo kimoja. Kwa hiyo hapa kutakuwa na list ya majina yao ambayo utaiona hapa. Kikubwa ni kuclick hiyo link namba 1 kwenye description yako ambayo itakuleta moja kwa moja mpaka hapa unapoangalia video hii. Kwa hiyo utasoma maelekezo vizuri kwa sababu yanaelezea multiple selection au waliochaguliwa chuo zaidi ya kimoja, ambapo majina haya huwa yanatolewa na TCU. Sasa hapa ukishuka hadi hapa chini utaona PDF, utaweza kuamua kuzoom kuangalia mwanafunzi aliyochaguliwa zaidi ya chuo kimoja. Hapa kwenye SN ni serial number, kwa hiyo litatokea jina la kwanza, first name, second name, surname, form 4, index number, atokea jinsia pamoja na chuo ambacho amekuwa admitted. Kwa hiyo hiyo ndo orodha ya waombaji waliodahiliwa zaidi ya chuo kimoja na listi nzima ipo hapo. Kwa hiyo utaweza kuangalia, utashuka mpaka chini, majina ni mengi. Kwa hiyo utaangalia je, jina lako linaanzia na herufi gani, ikianzia na A kwa sababu wamepanga alphabetically. Kwa hiyo utashusha mpaka chini mpaka ulifikie jina lako kwa njia nyepesi, ndio hiyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa kama unataka udownload hii PDF hii ya majina yote, utakuja kubinya hapa palipoandikwa click here to view or download PDF file hapa. Kwa uta click hapa, uta click hapo, PDF itakuwa inajidownload. Kwa hiyo itakuwa inajidownload, itajidownload na majina yatafunguka yote. Kwa hiyo hapo utaweza kuangalia jina lako, utaamua kusearch jina lako au serial number. Kwa mfano unaweza kuandika S, namba yako ya shule ya msingi, eti shule ya msingi ya kidato cha 4, sorry, sio shule ya msingi, ni kidato cha 4. Kwa hiyo utaandika hapo. Hapa naandika tu namba ya mtu. Kwa ukisearch hivyo utaandika hapo mwaka wa kumaliza, mwaka wa kumaliza. Kwa utaona direct itakupeleka hadi kwenye namba yako. Kwa utaangalia, utahakikisha jina ni lako au la nani, alafu utaangalia vyuo ulivyochaguliwa. Sasa ikiwa kama umechaguliwa chuo zaidi ya kimoja, kuna jinsi ya kuconfirm chuo ambacho unakitaka kutokana na listi hii. Kwa mfano, unaweza kuwa umechaguliwa University of Dar es Salaam, Mbeya University of Science and Technology, Rukwa Campus College na DIT. Kwa hiyo utafanya confirmation ya chuo unachokitaka wewe kutokana na listi hii ya vyuo ambavyo vimekuchagua. Kikubwa ni utatumiwa kodi na TCU, alafu utaingia kwenye chuo husika, kwenye ile online application system ya chuo husika. Then pale kuna sehemu ya kuconfirm, utaandika zile kodi ambazo umetumiwa na TCU. Mara baada ya hapo utabinya kitufe ambacho kimeandikwa confirm na utaconfirm chuo unachokitaka. Sasa pia unaweza kuangalia chuo kimoja kimoja. Kwenye description hapo nimekuwekea linki namba 2 ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye list ya chuo kimoja kimoja, selection ya chuo kimoja kimoja, kwa sababu unaweza ukawa usiwepo kwenye haya majina, kwa sababu haya majina ni wale wanafunzi waliodailiwa na chuo zaidi ya kimoja. Kwa hiyo linki namba 2 itakupeleka moja kwa moja kuangalia majina yaliyotolewa na chuo kimoja kimoja. Kama uli apply UDSM basi uta click sehemu palipoandikwa UDSM Selection, au kama ulifanya application ya IFM utachagua sehemu palipoandikwa IFM Selection. Kwa hiyo ndio namna au jinsi ya kufanya application sorry, jinsi ya kuangalia list ya majina yaliyotolewa na chuo husika. Asante.